The spirit of wealth, roho ya utajiri. Biblia inasema Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura. So kwa lugha nyingine, mimi na wewe ni image, ni sura. We are the image of what? Of God. Sisi ni sura na ni mfano wa nani? Bwana apewe sifa. Roho ya kupata nini? Roho ya utajiri. Roho ya utajiri. Roho ya utajiri. I have a question. Naomba mtu anijibu hili swali. Mshakusikia hiyo lugha eh? This person has money. Amen. This guy has money. Si ndio? Mtu ana nini? Ah, jamaa ana utajiri huyu. Mshakusikia eh? Ana nini? Ana utajiri. Huyu jamaa ana umaskini. Eh? Mshakusikia hiyo lugha kama hiyo eh? Huyu jamaa ana utajiri. Huyu jamaa ana umaskini. Huyu jamaa ana nyumba, ana gari, ana ndoa, si ndio? Ana watoto, ana biashara, ana kazi. Okay, kama huyu mtu ana umaskini, this is my question. Hivi umaskini huwa unakaa wapi? Nilikuwa najiuliza swali moja. Unaweza ukawa na maumivu, si ndio eh? Una malaria, then unaoma, una maumivu, si ndio? Ukienda hospitalini unakupa dawa kama tatu nne, unakwambia hii dawa ni ya nini? Ni ya maumivu, si ndio? Hii dawa ni ya kupunguza nini? Joto. Hii ni ya nini? Ya malaria. Si ndio maana yake? Then unakunywa dawa tatu au nne kwa wakati nini? Mmoja. Yeye unakunywa dawa ya homa, dawa ya nini? Ya maumivu na dawa ya malaria. Bwana apewe sifa. My question is, ukinywa dawa Panadol inatuliza maumivu, si ndio? Kweli inawezekana malaria haijaondoka, lakini maumivu yafanyeje? Labda Panadol inapunguza homa. Ni kweli typhoid haijaondoka, lakini homa inafanyeje? Swali langu ni hivi, Panadol, ukinywa Panadol inajua kwamba mimi naelekea hapa, mimi naenda kudili na hii sekta. Yaani Panadol inajua wapi maumivu yako yapo, yani anajua kwamba wapi homa ipo. You understand me? Ukinywa ile ya maumivu unakuja kwa wakati mmoja, lakini inajilocate, inajua kwamba mimi nakwenda kudili na maumivu, mimi nakwenda kudili na malaria, mimi nakwenda kudili na joto. Bwana pesa. Natamani hii intelligent huu ufahamu eh? Hivi fikiri Panadol inajiposition kwamba nakwenda there's a problem inside. Kuna shida kwa huyu mtu. Amen. Panadol inajua mimi ndani yake na kazi moja tu ya kwenda sehemu ambapo kuna homa, kuondoa homa. Hii inajua mimi naenda mahali ambapo kuna maumivu, kuondoa nini? Maumivu. Kwa hiyo hata dawa zinajua mahali pa function, pa kudili na tatizo. Swali langu ni hivi, umaskini huwa unakaa kwa sababu hatuwezi kupata dawa ya kuondoa maskini tusipojua umaskini unakaa wapi na dawa tuielekeze sehemu gani. Bwana apewe sifa. Kama umaskini unakaa mgongoni, lazima tuwe na uwezo wa kutengeneza dawa ya kuwekea mgongoni ili na umaskini. You understand me? You understand me? Na ninachoongea eh? Okay, my question. Umaskini huo unakaa wapi? Hallelujah. So we need a medication. Tunahitaji dawa ya kutibu nini? Umaskini. To be honest, hivi inakuwa kwaje wewe unaendelea kuwa maskini toka umekuwa? Amen. Umeombewa, unasali, kwenye makanisa umetembea, mafuta umepakwa, maji umekunywa, sabuni umenawa, kila kitu umefanyiwa. Bwana apewe sifa. Lakini bado unakuwa nini? Basi umaskini sio pepo. Bwana apewe sifa. Naeleweka vizuri eh? Huo maskini ambao kila siku uko nao, uko na, there are something, there are something, there are something. Inakuwaje ukifanya biashara inakufa, mwingine anafanya biashara anafanikiwa? Yeye kila siku wewe maisha yako ni magumu every day. Huyo ni mchawi gani asiyekufa? Anayekuroga wewe peke yako, wewe peke yako bado unaroga wewe peke yako, ni mchawi gani huyo? Ambaye haogopi even the presence of God. Huyo mchawi asiogopa uwepo nani?
Wa Mungu yani na maombi yako yaogopi, na kufunga kuogopi, na sadaka haziogopi. Yaani aogopi maombi yako yote na kufunga kwako na mikono uliyowekewa. Toka unakufahamu nimeshakuwekea mikono ya kutosha. Huyo ni mchawi gani asiyekufa? Baba sifa. Kwa wengine wana maisha huyo mchawi yuko very powerful than Jesus. Baba sifa. Kuna baadhi naelekea utanielewa vizuri. Kwa hata wengine hapa, yani hata tukikuhamisha sasa hivi tukakupeleka Ulaya, utakuwa maskini Marekani. Baba sifa. You understand me? Niko sawa eh? Ya kusema kwamba ngoja nibadilishe nini kanisa basi au mazingira. Ngoja niende kwa watumishi pengine wale wakubwa duniani. Utabaki kwa maskini yule yule. Bwana apewe sifa. Umaskini unakaa wapi? Leo unakuondoka, unakuachia kila mmoja hapa. Na leo maskini unauaga in the mighty name of Jesus. Yaani wewe okay, sawa, unarogwa. Ulikuwa unafanya biashara Buguruni ikafa. Mchawi alikuwa anakuroga Buguruni, umehamia Temeke. Bwana apewe sifa. Imekufa tena. Umehama mkoa kwenda Morogoro, Bwana apewe sifa. Imekufa. Jamani, huyo mchawi anayekuja mpaka Morogoro, Bwana apewe sifa. There's something. Okay. Swali la pili. Wangapi kwenye familia yao asilimia kubwa ni maskini? Usione aibu. Bwana apewe sifa. Yaani wewe ndio umejitahidi sana, umenunua gari Corolla namba A. Bwana apewe sifa. Nani kwa unafikiri familia nzima wote dada yako hajafanikiwa, mama, kaka, dada, wote hajafanikiwa? Nyosha mkono tu. Nyosha mkono. Ina maana nyumbani kwenu wote wamefanikiwa eh? Bwana apewe sifa. Ukiangalia ndugu wote mambo ni magumu. Bwana apewe sifa. Dada zako, kaka zako mambo, wewe pekee ndio umefanikiwa kidogo. Umejenga nyumba moja. Bwana apewe sifa. Na nyumba yenyewe shida, maisha shida. Bwana apewe sifa. There's something, kuna kitu leo kitatoka kwako. Kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 9 kuanzia mstari wa 18.
Biblia inasema, ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni akasema, tafadhali uniambie nyumba ya mwonaji iko wapi?
First. Ndio. Ndio.
Samueli akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi mwonaji. Tangulia mbele yangu ukwe mpaka mahali pa juu, kwa maana mtakula pamoja nami leo, kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakwambia yote ulionayo moyoni mwako.
Anza juu mstari wa kwanza.
Basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benjamini jina lake akiitwa Kishi, mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorathi, mwana wa Afia, mwana wa Benjamin, mtu shujaa mwenye nguvu,
Ndio. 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 Mtu shujaa mwenye, kulikuwa kuna mtu mmoja ni shujaa mwenye, shujaa mwenye, shujaa mwenye.
mwenye nguvu, mwenye nguvu, mwenye nguvu, mwenye nguvu,
Huyo mtu mmoja, naomba mzee usimame. Kulikuwa mtu mmoja shujaa, shujaa, sema shujaa, shujaa mwenye.
shujaa mwenye nguvu. Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli,
Naomba kijana mmoja njoo, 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 njoo. Huyu bwana, huyu mzee huyu ni shujaa. Oh, listen carefully. My God. Huyu mzee ni shujaa na ni mwenye Kwa hiyo huyu alikuwa na kijana anaitwa nani?
mwenye nguvu.
Sauli. Si ndio?
Ndio.
Ana kijana anaitwa nani?
Sauli.
Sauli anazaliwa na shujaa na mwenye nguvu. Nitakwambia maskini wakawa wapi? Bwana basi.
Amen.
Basi.
Amen.
Huyu kijana Sauli, huyu Sauli huyu anazaliwa na nani?
Na shujaa mwenye nguvu, mwenye nguvu, nguvu.
Na shujaa na mwenye Huyu mzee ni shujaa na mwenye nguvu. Anamzaa nani?
Sauli.
Sauli.
Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye.
Ndio. Ndio.
Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote. Na punda wa Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea.
Ndio.
Kishi akamwambia Sauli mwanawe, haya basi, twaa mtumishi mmoja pamoja nawe, uondoke uende ukawatafute punda hao.
Amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyo shujaa mwenye nguvu amemtuma kijana wake aende kutafuta nini?
Punda.
Punda. Amen.
Amen.
Kwa baba huyu shujaa, punda wamepotea. Anamtuma kijana wake aende kutafuta nini?
Punda.
Punda. Sema atafute punda.
Tafute punda.
Sijajua babako amekutafuta utafute nini wewe.
Amen.
Sijajua baba na mama walikutuma utafute nini. Mgeukie jirani yako, baba yako na mama yako walikutuma utafute nini? Mgeukie jirani yako, baba na mama alikutuma utafute nini?
Maisha.
Mgeukie jirani yako, baba yako na mama yako alikutuma. Huyu jamani shujaa, ana punda na sio mmoja. Baba sifa.
Amen.
Punda amepotea. Amen.
Amen.
Anakwenda kumwambia kijana, tafuta punda wangu aliyopotea.
Potea.
Mwambie baba na mama alikutuma utafute nini? Hao wote wamepotelewa. Baba amepotelewa. Kuna watu wengine familia zao wote wamepotelewa. Baba amepotelewa na mwana Hakuna wa kutafutia mwenzie.
Amepotelewa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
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 Sasa shujaa anamtuma mwanae atafute Kwa hiyo huyu mzee alikuwa shujaa na hodari, lakini anamiliki nini?
punda.
Punda. Wale punda wamepotea. Kwa lugha nyingine, kama huyo mzee alikuwa na magari 4 10, Bwana apewe sifa, yakafa, tutarajia kijana ayarudishe magari nyumbani. Ile semi?
Amen.
Ile semi?
Amen.
Kama babako alikuwa na nyumba moja ikaharibika, tutegemee wewe kijana, wewe binti urudishe gorofa nyumbani kwenu. Mwambie jirani yako, ulitumwa kutafuta nini?
Ulitumwa kutafuta nini?
Au hujatumwa? Baba sifa. Ngogee tena jirani yako, ulitumwa kutafuta nini?
Ulitumwa kutafuta nini?
Baba sifa. Yaani hapo kuna mtu mmoja hapa, ukoo mzima unakuangalia wewe. Baba sifa.
Amen.
Ulitumwa kutafuta Sasa shujaa, kumbuka ni shujaa hodari, ana mwanae ametumwa kutafuta nini?
nini?
Punda, punda, punda. Na cha kushangaza aliambatana na mtu mwingine mmoja, kijana mmoja, si ndio? Kijana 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 mmoja.
mmoja. mmoja. mmoja.
Njoo, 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 njoo pastor.
Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli.
Ndio.
Kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye. Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote.
Ndio.
Na punda za Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea.
Ndio.
Kisha akamwambia Sauli mwanawe, haya basi, toa mtumishi mmoja pamoja nawe, uondoke uende ukawatafute punda hao.
Akatoa mtumishi mmoja waende kutafuta nini?
Punda hao.
Nenda. Anayetafuta nani?
Sauli.
Sauli.
Yes.
Huyu anamsindikiza.
Msindikizaji.
Muulize jirani yako, wewe ni msindikizaji au mtafutaji? Bwana pesa. Muulize jirani yako, wewe msindikizaji mtafutaji? Sasa tunaenda Bwana pesa sifa.
Amen.
Huyu anamsindikiza. Na mara nyingi wasindikizaji wanabeba mkoba, mpe kubeba mzigo. Okay, beba huo mzigo na Bwana pesa. Okay? Mara nyingi ukiangalia yeye ndiye alikuwa anabeba chakula mkoba. Bwana pesa sifa.
Amen.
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 Kwa hiyo msindikizaji msindikize. Watafuta punda. Endelea chini kule chini 18.
Ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni.
Baadaye akakutana na nabii anaitwa Samueli. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wako wawili, lakini Sauli kamkaribia nani?
Samueli.
Nabii Samueli.
Akasema, Tafadhali uniambie nyumba ya mwonaji iko wapi?
Ndio. Sio huyu msindikizaji, ni huyu. Niambie nyumba ya mwonaji iko wapi?
Samueli akamjibu Sauli Akasema, mimi ndimi mwonaji.
Ndio. Mimi ndimi mwonaji.
Tangulia mbele yangu ukwe mpaka mahali pa juu.
Sasa wewe sio mtangulie. Sawa?
Amen.
Tangulia, nenda mahali pa juu penye gorofa pale, gorofani pale.
Kwa maana mtakula pamoja nami leo. Kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakwambia yote ulionayo moyoni mwako.
Sikia. Sikia, sikia, sikia. Kwea uende kule mahali pa juu, nenda gorofani. Leo mtakula na mimi nabii. Then nitakwambia yote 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 yaliyoko moyoni Mwako.
Oh, yes. mwako.
Nitakwambia yote yaliyoko moyoni Mwako.
mwako.
Nitakwambia yote yaliyoko moyoni Nitakwambia yote yaliyoko moyoni Nitakwambia yote yaliyoko moyoni Nitakwambia yote yaliyoko moyoni
mwako. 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 Na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu usijiudhi kwa ajili yao, maana wameonekana, na yote yaliyotamanika katika Israeli amewekewa nani? Si wewe na nyumba yote ya baba yako?
Akamwambia sikia. Sikia. Habari za punda achana Huyu jamaa amekuja kwa kutafuta nini?
nazo. Punda.
Punda. Amen.
Amen.
Yeye amekuja kwa kutafuta nini?
Punda.
Punda. Lakini ufalme amewekewa yeye. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa lugha nyingine, Sauli alikuwa anaonekana mtafuta nini?
Punda.
Punda. Yaliyokuwa moyoni mwake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Alikuwa anatafuta nini?
Punda.
Punda. Lakini yaliyokuwa yako moyoni mwake ulikuwa ni ufalme.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
You understand me?
Amen.
You understand me?
Amen.
Kwa hiyo Sauli anatafuta nini?
Punda.
Punda. Kumbe Sauli alikuwa sio mtafuta punda. Amen. Alikuwa anaenda kusemewa yaliyoko ndani ya moyo wake. You understand me? Lakini angalia Sauli ametokea wapi? Amen. Amezaliwa na shujaa na mwenye Tena huyo mtu ni shujaa mwenye nguvu, anamiliki punda.
nguvu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ameuzaa nani?
Sauli.
Sauli ambaye atakuwa shujaa wa Israeli. Amezaliwa mfalme kutoka kwa mtu nini?
Shujaa.
Shujaa na mwenye Nguvu.
nguvu.
Then nabii anamwambia nitakuambia yote yaliyoko moyoni Mwako.
mwako.
Nitakuambia yote yaliyoko moyoni Mwako.
mwako.
Nitakuambia yote yaliyoko moyoni Leo unahitaji kuambiwa yote yaliyoko moyoni mwako.
mwako. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu soma chini yake.
Na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu usijiudhi kwa ajili yao, maana wameonekana.
Ndio.
Na yote yaliyotamanika katika Israeli amewekewa nani? Si wewe na nyumba yote ya baba yako? Basi Sauli akajibu akasema, je, mimi si Mbenyamini, mtu wa kabila iliyo ndogo kuliko kabila zote za Israeli? Na jamaa yangu nayo si ndogo kuliko jamaa zote za kabila la Benjamini?
Sauli akajua kwamba huu msamiati huu ya kwamba yote nimewekea mimi inanusu mimi mfalme wangu. Bwana apewe sifa. Kwa lugha nyingine, ndani ya moyo wa Sauli, ndani ya moyo nini?
Wa Sauli.
Ndani ya moyo wa Sauli. Proverbs 4:23, Mithali 4:23.
Biblia inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo.
Linda moyo wako kuliko yote Ulindayo.
uyalindayo. Maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
English Bible inasema issues of life. So kwa Kiingereza inasemaje?
Keep thy heart with all diligence,
With all diligence,
for out of it are the issues of life.
For out of it are the issues of what?
Of life.
There are the issues of Ndo ndani ya huo moyo ndo yatokao mambo ya maisha.
life.
Issues of life, mambo ya maisha. Kwa ndani ya moyo ndo yanatoka mambo ya maisha. Ndani ya moyo ndo yanatoka mambo ya nini? Ya maisha. Kwa ndani ya moyo wako maisha yako yote yanatoka in your heart. In your heart. Biblia inasema awazavyo mtu moyoni mwake ndivyo Yani tunza sana moyo kuliko vyote utunzavyo, kwa maana ndo zinatoka chemichemi za nini?
alivyo. Za uzima.
Za uzima, za maisha. Inatoka issues of life. Mambo ya maisha yote ulionayo yanatoka ndani ya moyo wako. Wewe ni product, ni product, ni product, ni product, ni zao la wazo la moyo wako. Sasa umaskini unakaa wapi? Sauli amezaliwa na Yese, shujaa mwenye nguvu, alikuwa na punda. Kwanza huyu bwana ni shujaa, ni mwenye nguvu. Bwana apewe sifa. Ana punda.
Hivi unafikiri kwenye familia ya mzee Yese lugha gani ilikuwa inaongeleka kila siku asubuhi? Kila wakati kwenye ile familia walikuwa wanaongea nini? Huyu mzee ni shujaa na mwenye, walikuwa wanaongea nini? Ya akikaa anaongea ushindi, nguvu, tawala. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa kadiri alivyokuwa anaongea hayo maneno mara kwa mara, roho
Oh yes. Kawaingia watoto.
ikamwingia Sauli.
Amen.
Roho ikamwingia Sauli, ikakaa ndani ya moyo wake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ikakaa, aliposema nami roho ikaniingia. Bwana apewe sifa. Sasa roho ikisha kuingia inakuwa maisha. It's like, mzee, ulipoanza kujifunza gari mara ya kwanza ilikuwaje? Kuna mwanadamu ana sehemu mbili, ana conscious mind na subconscious mind. Nishafundisha. Ana conscious mind na subconscious. Subconscious mind ndio maisha ya mwanadamu asilimia 98. Amen. Yaani yale matendo yasiyokuwa na hiari. Yaani inakuwa sehemu ya maisha yako. Siku ya kwanza kujifunza gari ulikuwa una shake, unaangalia hivi, una concentrate, yani unajua kwamba niweka hapa gear iko pale, amen, brake pale, yani all the time uko hivi. Si ndio Joyce? Baada ya kujua gari, kuendesha gari, yani imeshakuwa sehemu ya maisha yako. Unaongea na simu, una drive, amen. Na hujui, yani hata kama ni unaweza kukuta umeshaenda mita kadhaa, mita 400. Tena unashika brake ugonge, Bwana apewe sifa. Hivi nani anakuwa anaendesha gari hiyo? Yaani hauangalii chochote, ni nani tena unakimbia au na ugonge ni nani? Imeshakuwa sehemu ya maisha. Kwa hata uwe wapi hauwezi kushindwa. Kwa nini? Kuendesha gari. Kama umaskini ukikaa kwenye subconscious mind, subconscious mind. Umaskini ukikaa kwenye subconscious mind.
Mai.
Yani hata ukipewa milioni 10 unakuta umeshaharibikiwa. Subconscious mind, subconscious mind. Hata upewe bilioni za Samilani kwamba bilioni ile pale, utashangaa ndani ya mwaka mmoja umeshakuwa maskini. Kuna watu hapa wameshapata mitaji na uhakika wameshapata mitaji, iko wapi? Iko wapi?
Isha.
Mwambie jirani yako, iko wapi? Uko wapi huo mtaji ulipewa?
Wapi?
Uko wapi? Umekopa kikoba, uko wapi? Bwana apewe sifa. Umeongeza mkopo, iko wapi? Sio kwamba umelogwa, umaskini umeshakuwa part and parcel of life. Mbona hujapiga makofi? Tena unazunguka makanisani kuombea kutoa umaskini, hakuna atakayeutoa. Bwana apewe sifa. Mafuta yatoi, maji hayatoi, mikono haitoi. Why? Because it's a part. Yaani ni kama kutembea. Mwanzoni ulipoanza kutembea unasema si ndio? Mtoto anadondoka. Sasa unafanya hivi, ujue imeshakuwa sehemu ya maisha yako. Ujue unakanyaga wapi, hata usipoangalia, hata ukifumba macho unatembea. Umaskini ukishakuwa part and parcel. Ukikaa kwenye subconscious mind, utafanywa kila kitu kufanikiwa. No. Leo nimekuja kukupa jibu. Baba sifa. You people. You people. Sasa huyu amelelewa kwenye familia nini? Ya mashujaa. Leo ya mashujaa imeingia ndani ya mtoto. Mtoto anaenda kuwa shujaa. Mfalme ni shujaa. Baba sifa. Sasa wewe mpendwa Grace, umelelewa kwenye familia ya uchawi. Yaani baba analoga, mama unajua kuloga loga. Ukija kanisani unaweza kulogwa all the time. Uchawi umeshakuwa in the subconscious mind. Jipigie makofi. Yaani hata akitokea chura ni mchawi. Kwa sababu ameshakuwa kwenye subconscious mind. Yaani wewe usipologwa hautulii. Ila kuna watu hapa asipologwa anaweza kama kanisa kwa sababu anaona hivi hawajaniroga au akisikia pale wanapiga mapepo kuloga, anasema ngoja hapa watakuwa, anakaa mwezi mmoja sasa, hivi hapa, ngoja kimbia hapa wanakologa loga. Yaani uchawi umeshakaa kwenye subconscious mind. Wangapi wanaelewa? Baba ya sita.
Ulipokulia kwenye familia ile, ta Afrika hataja kuwa maskini mpaka hii mentality ya kusema maskini. Baba pesa. That's why hata wachungaji wengi ni maskini. Tumeambiwa usipende fedha, usipende fedha. Kwa hatupendi fedha, hatupendi nini? Fedha. Hatupendi fedha, hatupendi fedha, hatupendi fedha. Ndio maana maskini wachungaji wa maisha magumu. Kwa sababu anaposema asipende fedha, ile spirit inaingia ndani yake kwenye subconscious, inakuwa same. Ndio maana wachungaji wengi ni maskini, omba omba. Baba sifa. Wavivu, kaza wafanye. Bwana apewe sifa. Wangapi mnaelewa? Ndio maana mchungaji akiendesha gari nzuri wanasema yule Freemason. Amen. Akiwa na maisha mazuri wanasema ah, yule Freemason yule. Kwa nini? Kwa sababu wamefundishwa. Roho imewaingia kwamba ili mchungaji aonekane mchungaji, kiatu kikae kushoto na shati huko itoboke, wewe ni mchungaji sahihi, wewe sio Freemason. Jipige makofi. Kwa hiyo mchungaji anajitahidi ili awe mstaarabu. Anajitahidi kiatu, anatembea kiatu kimoja na socks imetoboka mbele. Baba apewe sifa. Huyu ataonekana mchungaji wa nini? Na kola limechanika huko. Baba apewe sifa. Wameshatengenezwa mazingira magumu. Imeshaingia kwenye subconscious mind. Baba apewe sifa. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Angalia mazingira uliyokulia, walikuwa wanaongea lugha gani? Mama anasema, maisha magumu jamani. Baba anazima chumvi kwa jirani. Wewe ukatae kuomba jirani yako mwiko. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Angalia walikuwekea roho gani. Sauli amezaliwa kwenye nyumba ya shujaa mwenye nguvu, anapunda. Nyumbani kwake wanaongea habari za ushujaa. Wewe toka unazaliwa, baba mdogo anasema maisha magumu, mama mdogo maisha magumu, shangazi maisha magumu, dada maisha magumu. Wote roho ikakuingia. Imeshakuwa part and parcel of your life. Just why Yusufu alikuja na lugha mpya. Akasema nitakuwa kiongozi, nitakuwa bosi, nitakuwa nani, nitawatawala. Wale ndugu zake wote wameshamba baba yao wameshajua sisi ni omba omba, tunalishwa tu. Alipokuja na msamiati mpya wa kwamba atakuwa bora, wakamchukia. Kama familia maskini bado wanakupenda, mwambie pole. Yaani kama nyumbani kwako bado wanakupenda, wanakuona wanakupenda hivyo hivyo, Bwana apewe sifa. You have something wrong somewhere. Ifike kwenye level unafanya mambo ya kutisha duniani, mambo makuu, roho yako inakuwa tofauti na roho zao.